Ya. Leo tutaangazia ni vyakula gani vile vyakula vile vya kuongeza bao linakuwa jingi kwa wale wanaume, yani wanataka shahawa inakuwa wanasema shahawa kisado. Sasa vyakula 10 au ma top 10 vyakula ambavyo ukivitumia hivyo kama mtoto wa kiume, basi mfumo wako wa shahawa, kama kuna wale wengine ambao yani ile mtu anapiga bao rafiki yangu, yani inatoka kama kiupepo hivi au vimaji. Haitakiwi ifikie hatua sasa tunaweza kutia aibu kiasi hicho. Kuna vyakula vya msingi, usile chips mayai tu kila siku, mabishoa Kinondoni wapi? It's just a joke. Lakini kuna vyakula ambavyo ukijitengenezea tendency ya kuvitumia basi utaendelea kugain more. Namba 10, naanza na namba ya chini. Hii namba 10 sio kama namba 1 kama ukahisi spinach ndo on top. No. Naanza level ya chini kwenda level ya juu. Namba 10 ni spinach. Spinach, spinach, spinach. Hii ni mboga very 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 important kwenye kutumia. Na unaweza ukatumia kivyovyote vile. Kwa kuchemsha, wengine wanakunywa as a soup kama Wachina. Hiyo itaweza kupelekea mzunguko wako wa damu unakuwa ni mzuri, na hata mapigo yako ya moyo and blood pressure and everything and then ina level, na mfumo wako wa sukari, kila kitu ina level. Kwa spinach ni mboga ambayo I recommend for you guys kuitumia, and you got utaona matokeo tu mwenyewe kadri siku zinavyoenda. Mtoto atakuwa anakuambia oh wow, like yeah. Yeah. Namba 2 ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu guys ni very very important. Msianze kuvitumia vitunguu saumu kwenye uchawi tu. No. Vina matumizi yake katika kurutubisha ama kusababisha mtu unakuwa na sperm count nyingi. Shahawa inakuwa ni kisado, inakuwa sio lele mama tena vile vile. Kwa vitunguu saumu just itengenezee desturi tu. Mimi nilikuwa na wadau zangu tulipokuwa chuo, wakina Jamal, wakina Sule watakuwa wanakumbuka. Shout out to you guys. Mtakuwa mnakumbuka. Kila asubuhi na kila ifikapo jioni, jitengenezee wewe kama mtoto wa kiume. Jitengenezee mazingira ya kuwa unatafuna vipande hata vitatu asubuhi unapoamka. Kama huwezi kutafuna ni vichungu sana, meza kama vidonge. Chukua vile vipande vitatu, meza. Jioni ikifika, meza. You'll see the change of your blood flow katika penis au katika huo uume wako. Trust me. Namba 9 ni kitunguu saumu. Kiweke pia kwenye list. Kama una notebook, iandike pembeni. It will be good for you. Namba 8 ni beef ama wanaitaga nyama za kusaga. Hizi ni very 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 important kwa sababu unapozitumia zile, unlike nyama zingine mfano zenye mafuta and all that stuff, wazee wa nyama choma wale, wazee wa kwa Mlombo Arusha, wazee wa wapi wale, wazee wa nyama, unachoma nyama zina mafuta, mnakunywa na bia. Anyways, hivyo havisaidii mamake. Utakuwa na bao ambalo ni finyu na watakutukana. Watu wa kike ni washenzi, wanatukana mno. Bora msingi penda kuweka beef, sio beef la Harmonize na Diamond, beef B E E F, nyama ya kusaga itakusaidia mno. Hii ni very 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 important katika masuala yetu mazima ya kuhakikisha tunakuwa tuna mambegu kibao, bao 10, mbegu zile zile pia hapa na Kariakoo, shahawa zinaruka. Yeah, namba 7 ni mbegu za majani ya maboga. Hizi mbegu za majani ya maboga ni very very important. Hizi mbegu mara nyingi hata vijijini tumekuwa tukiona, tumekuwa tuna mtindo sasa hivi Kariakoo pale, ukiangalia Kariakoo na sehemu nyingi tu za mikoa mingine na nchi nyingine za jirani, mfano Kenya, Mombasa, ilikuwa pale Nairobi, tulikuwa tumeenda kushuti baadhi ya sini za King of Cape Town. Hiyo ni siri ya Ibia. Pia nikashangazwa Kuingia mjini pale, I'm very sorry mashabiki zangu, sikuambia kama niliingia mjini, lakini nilikuwepo. Lakini next time when I come I'll tell you guys. Mbegu za majani ya maboga nilizikuta ni nyingi. I'm glad that you guys sasa hivi mmeanza kuamka, mnatambua hizo. Pia mtauliza, hata mtaulizana wenyewe, mtaambiana. Mbegu za majani ya maboga na karanga mbichi zinafanyaga kazi moja. Twende kwenye nyingine. Namba 6 ni ndizi. Ndizi ni muhimu sana. Kama mwanangu Mudi Mnyama atakuwa anagundua na atakuwa ana maelezo ya kutosha juu ya ndizi. Ni muumini mkubwa wa ndizi. Utakuwa unajua kuna supplements nyingi wanaikaga sana baadhi ya vinasaba vya ndizi, na ndizi ndio tunda ambalo kwa namna nyingi zimekuwa zikisaidia hata katika sperm count za watu wengi. Maana mtu kila ndizi nyingi ukinywa na maji mengi mwenyewe unaona shughuli ya kitandani mwenyewe yani. Kwanza mwenyewe anasimulia yani, wa shughuli kazi kazi babu. Kwa hiyo tumia ndizi, ongeza kwenye diet yako, itakusaidia ya kuongeza sperm count motherfucker. Namba 5 ni wanasema mihogo, cassava. Wengi tumekuwa waumini. Unaona mama sasa hivi wale wanabiashara, wale entrepreneurs ambao ni wajasiriamali wanauza sana hizi, unakuta mihogo mibichi, watu wanatafuna sana mihogo mibichi. Inasaidia mno katika kuongeza sperm count ama shahawa zako zinakuwa katika wanakuwa na bao kisoda babu, kisoda kisado motherfucker, kisado. Kwa miogo is one of my recommendations kutumia miogo mibichi. Ya namba 4 ni asparagus. Asparagus is this most commonly unakuta wasanii kama sisi nini, watu ambao tupo kwenye industry tunakuwa tunapata nafasi ya kupata hivyo. Hiyo ni watu wachache sana, mimi na Chris Brown labda na watu wachache wachache ndio tunakuwa tunapata access. Work hard utapata access ya kupata hiyo asparagus. Kama unaweza ukaona the picture there, you can't even tell what the fuck is that. Ha. Namba 3 ni dark chocolate au chocolate. Ladies, how's it out there? You good? Yeah, ladies wanapenda sana chocolate. Na chocolate psychology walikuwa wame discovered that kuna scientist mmoja wa masuala ya love and psychology and other stuffs alikuwa amediscover ya kwamba chocolate pia ukicombine na wine, ukimpa manzi, unajua ile anakuwa ina boost sana katika issue yake, unakuwa horny, like inachangia katika kumstimulate sexually, anakuwa na hamu ya mapenzi. Kwa pia the same chocolate, especially dark one, there are those dark chocolate kama inakuwa black fulani hivi inahusiana na vitu fulani. Kwa hiyo pendeni sana kutumia kuwa na tendency ya kutumia up with some wine, unakuwa ukienda kwenye show mwenyewe unakuwa nguli, unakuwa kifaru, yani mbabe. Reno. Yeah, namba 2 ni oysters. Well, hii pia part ni ile special ones ambao wanapata baadhi ya watu. Ile pia unakuta kwenye mahoteli makubwa kama Kempinski wapi, unakuta hizi oysters, na hizi mara nyingi zinakuwa ni mbichi, unazila hivyo hivyo, sababu once we reached here in Cape Town, kama unavyojua uzunguni, yani you see, unabidi ukaribishwe. Man, I almost throw up, ilikuwa ni nusu nitapike, lakini I had to do that kwa sababu niliambiwa pia the importance of eating oysters. Inaongeza sperm count, unakuwa na mashahawa kinoma, yani, and I saw myself and I nikahakikisha nikasema, oh, like hell yeah. Kwa sababu hivi ninawatomba kishenzi, yani wazungu, yani ni full kutomba, yani kwa sababu yani hivi vyote mimi nakula yani. Umeona? Yani ni kuwatomba, ni kuwatomba, ni kuwatomba. Na nakuja na maanko kibao ni bongo kwa Kichina, kwa Kizungu, machotara kibao yani. Oysters, oysters, oysters. Let's go to number 1, baby girls. Well. Number one, number one, number one, the best ambayo hii sasa ni affordable na watu ambao wamekuwa wakiitumia hii watakuwa mashahidi ya kwamba okay, hii inafanya kazi. Ni watermelon, tikiti maji, tikiti maji. Kila mtu anajua namna ya kulitumia. Litumie kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi na majibu utanipa. Sasa hivi vitu vyote ambavyo nimekuwa nikiwaeleza hapa, ukivicombine utapata majibu ambayo ni very, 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 very different. Karibu.